Amma ba'du, yaqulu Maula tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul man yunajjikum min dhulumati albarri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyah lain anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Sadaqa Allahu alazim. Aya ya 64 hiyo kama sikosei ya suratu Al-An'am, 64 surat Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuonyesha kwamba hizi vurugu zote zinazofanywa na wanadamu katika dunia hii, si kwamba wao ndo wameshinda, ndo wameweza, ndo wana mbinu. Hapana, kule kuachiwa fulani tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuachia tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibadilisha kile kibao, hakuna yote anaweza kufanya lolote. Ndio anasema hapa, qul, e Muhammad, hebu waulize hawa majeuri wa Maka na wengine wote duniani, hivi mnapopatwa na majanga ya aina mbalimbali na mkaona katika majanga haya hatutoki, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahr, hivi ni nani anayekuokoeni kutokana na dhulumati albarri wal bahri, yale majanga, viza vya baharini, vya nchi kavu na baharini, mkiwa katika misafara ya aina mbalimbali na shughuli zenu za aina mbalimbali, inafikia hali yanakushukieni majanga, tad'unahu tadarrua, mkamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kabisa, waziwazi kabisa, kwa kupiga makelele mkaomba, wa khufya, na mkaomba kwa siri, mnazungumza na nyoyo zenu, mnazungumza na nafsi zenu kumwelekea Mwenyezi Mungu, tena mkatoa na ahadi, la in anjaitana, ewe Mwenyezi Mungu ukitutoa katika majanga haya ukatuokoa, min hadhihi, kutokana na majanga haya, lanakunanna minashakirin, tutakuwa tena kwa viapo, wallahi sisi tutakuwa miongoni mwa wenye kushukuru, bimaana waumini, tutakuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni desturi na utaratibu wa mwanadamu, wengi waliokuwa madhaifu, akibanwa kisawasawa, basi hurocharocha na kuzungumza mazungumzo ya mbalimbali ya aina mbalimbali, hata kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anapowaokoa wanafanana fanana na washirikina, hawafanyi. Ndio miongoni mwa istighfar la Khidr alayhi salatu wasallam. Khidr wengine wanasema ni nabii, lakini walikuwa min auliya illah, katika mawalii wa Mwenyezi Mungu wakubwa. Alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, astaghfiruka lima tubtu ilaika minhu thumma udtu fih, Mwenyezi Mungu, ninakuomba msamaha kwa kila lile kosa ambalo nilitubia nikarejea kwako, lakini alafu nikalirejea tena ile kosa lenyewe. Kwa hiyo usije kuniona kama msanii fulani hivi, tubtu, naomba msamaha kwa kosa kama hilo. Wa astaghfiruka lima a'taituka min nafsi thumma lam ufi laka bih, alafu mimi nakuomba msamaha kwa zile ahadi ambazo mimi mwenyewe nimekupa. Mwenyezi Mungu, ndo haya, ukinitoa katika janga hili, ukiniondolea maradhi haya, ukiniepesishia jambo hili, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Thumma lam ufi laka bih, wewe Mwenyezi Mungu kanitimizia hilo jambo, alafu mimi nisitimize ile ahadi. Na kuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa hilo. Wastaghfiruka lini'ami allati an'amta biha alayya fataqawwaitu biha ala ma'asiyatik, Mwenyezi Mungu nakuomba msamaha kwa zile neema za aina mbalimbali ulizonipa, neema ya uwezo, ujana wa aina mbalimbali, eti badala ya kukushukuru wewe, fataqawwaitu biha ala ma'asiyatik, ndo zikanipa nguvu hizo neema ulizonipa ya kukuasi wewe. Na muasi Mwenyezi Mungu kwa sababu nina uwezo, na muasi Mwenyezi Mungu kwa sababu najiona ninaweza kufanya hivi. Ule uwezo maarufu, mashuhuri, kupendwa, kuwa karibu na watu, chansio ndio katumia kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfiruka, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, lini'ami allati, kwa zile neema ambazo an'amta biha alayya, umenipa, Badala ya kukushukuru, fatakawaitu biha ala maasiyatika, eti ndio zinanipa nguvu na ujeuri wa kukuasi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio haya, wastaghfiruka lima ataituka min nafsi wastaghfiruka likulli khairin aradtu biha wajhaka fakhalatani fihi ma laysa lak, na kuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kila lile dhambi ambalo kwa yale mambo ambayo mimi nilifanya kwa ajili yako, baadaye nikaja kuitangazia dunia, usione hivi mimi ndio niliofanya vile. Allahumma la tukhzini, Mwenyezi Mungu usije ukandhalilisha, fa innaka biya alim, kwa sababu wewe unanijua vizuri kuliko wanavyonijua wengine na unavyoniangalia wengine. Wewe ndio unajua vizuri usiku wangu, mchana wangu, siri yangu na dhahiri yangu naijua vizuri. Sasa huyo Khidri unavyofikiria Khidri ndio alikuwa hivi, lakini anatupigia bila ile mazingira yetu yako hivyo. Mazingira yetu mtu anatubia alafu akarejea, akibanwa kisawasawa, akiingia katika 18 za Allah anamaliza maneno, alafu asitekeleze zile ahadi zake. Neema aliopewa ndio hivyo. Nakuta mtu mifano ya hapa tunatoleana, peku peku, hali ngumu, mtihani, Allah kamwepesishia, kapata kibodaboda, subhanallah, ndio cha kubebea malaya, ndio anamshukuru Mungu kwa hiyo neema alopata. Na mifano mengine mengine, unatoa mfano lakini iko mifano kama hiyo. Sasa hapa tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi sifa za washirikina. Na hapa Khidri si kwamba yeye alikuwa hivyo, anatupigia sisi picha ya uhalisia kinachoendelea katika dunia hii. Haya, qul man yunajikum min dhulumati albarri walbahri, hivi ni nani anakuokoeni nyinyi na majanga ya baharini na nchi kavu? Tad'unahu tadarrua, humuomba Mwenyezi Mungu nyinyi kwa unyenyekevu kabisa, waziwazi kabisa, bila kujificha, bila kuona haya na khufia, mkamwomba kwa siri, mnazungumza na nafsi zenu, mnamaliza kuzilaumu nafsi zenu na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tena mkatoa ahadi, la in anjaitana, kama Mwenyezi Mungu utatuokoa katika majanga haya, lanakunanna minashakirina, tutakushukuru mpaka hatua ya mwisho, bimaana tutakuwa waumini wa kweli. Qulillahu yunajikum minha, qulillahu, waambie qulillahu yunajikum minha, ni Mwenyezi Mungu peke yake anakuokoeni na kutoeni katika majanga hayo, peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hayo tu, wa min kulli karbin, na presha zote mtoaji ni Mwenyezi Mungu. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ile tad'unahu tadarruan wa khufya, umombe Mwenyezi Mungu wazi wazi, muombe kwa kujificha, muombe. Hii tadarru ya wazi wazi, hata kutaka dua kwa wengine, jamani nimekwama, niombeni dua. Na wewe mwenyewe kichochoroni huko kwenye mambo ya kiasiri ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yunajikum minha, Mungu ndiye anakuokoeni nayo majanga. Ikiwa dua hata la mshirikina akimwelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mwenyezi Mungu anakubali dua hilo. Dua yako wewe muumini, kwa nini asikubali? Mshirikina hawa ni mambo ahlu Maka wanaambiwa hawa, na ni kweli, ni kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha rakibu fil fulk, wanakwenda na vipando, wakifika baharini huko wakikutana na vimbembe, wimbi nje wimbi ndani, wakaona hapa hatoki mtu hapa, da'u Allah mukhlisina lahu din, umuombe Mwenyezi Mungu kwa ikhlas kabisa. Allah anawaokoa, amewaokoa, na Mwenyezi Mungu anasema nyinyi washirikina na kuokoeni, na washirikina wanalikubali hilo kwamba kweli Mwenyezi Mungu ametuokoa. Baadaye wanarudia hali zao zile zile. Sasa kwa nini muumini amwelekee Mwenyezi Mungu kisawasawa asimuokoe? Kinachofanya hivyo muumini asiokolewe leo katika dua zake, mambo mengi tu, lakini miongoni mwa hayo, kwanza hapa Mwenyezi Mungu kana kwamba maana muumini leo anaweza huyo anajifanya Muislamu akapatwa na majanga akaanza kuhata hata, mara akakimbilia Kinyamkela, mara sijui kaburi gani, mara sijui mzimu gani, mara sijui mbuyu gani. Kwa hiyo anapigwa bao hata na washirikina. Washirikina da'u Allah mukhlisin, wanamuomba Mwenyezi kwa ikhlas, hii miungu yote hapana, wewe peke yako. Huyo mkafiri mshirikina anamwelekea Mwenyezi Mungu, muumini Kinyamkela. Sasa ni mtihani huo. Huo ni mtihani mzito. Kwa hiyo anasema Qulillahu, waambie ni Mwenyezi Mungu peke yake, yunjikum wa yunajikum, yote maana yake hiyo ndiyo anayekuokoeni minha, na haya majanga, wa min kulli karbin, wa min kulli karbin, na majanga mengine, presha nyingine, huzuni nyingine, misiba mingine isiyokuwa hii, peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu anatangaza hivyo na ndivyo ilivyo, Lakini anawataka watu wamwelekee Mwenyezi Mungu kwa kila hali, wamwelekee peke yake. Thumma antum tushrikun. Baada hapo nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu moja kuvunja zile ahadi ulizomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada hapo ndio kaona ujanja wako na kuvielekea sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi waambie qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum. Hii jeuri jeuri yenu Mwenyezi Mungu anaweza akaimaliza dakika moja tu. Huwal qadiru, Mwenyezi Mungu ni muweza, ala an yab'atha alaykum adhaban, kukutumieni nyinyi adhabu, min fawqikum, kutoka juu. Yesu mko jini, akishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matofali ya mawe, mnakwepea wapi? Mnakwepea wapi? Alqadir, Mwenyezi Mungu ni muweza, an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, akakuteremshieni adhabu, akashusha adhabu min fawqikum, kutoka juu yenu, juu huko. Akashusha adhabu kal ahjara, kama vile mawe, matofali, mvua ya matofali ya mawe anaweza kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wale walioangamizwa, ulipigwa kelele mmoja tu kutoka juu, saiha, kelele mmoja tu, we radi tu watu wanachanganyikiwa. Ukelele mmoja ulipigwa, watu nyoyo zikapasuka, maini yakakatika, ukamalizika kwa ukelele mmoja tu wa Jibril alayhi salatu wassalam. Au min tahti arjulikum, au hapo hapo mliposimama, tahti arjulikum, chini ya miguu yenu, Allah akakumalizeni. Si ardhi yake, kwani sikudidimiza kidogo tu, mnafanya nini? Huo ujanja wako, jeuri yako, kibri chako, ubosi wako, uheshimiwa wako uko wapi? Si mliona Japani wakati fulani? Ha? Vikuja ile mitingishiko na mitetemeko, eti katika maeneo yale wakatengeneza nyumba fulani hivi za maboksi boksi hivi mbao mbao, kwamba hata ikija mtetemeko haiwezi kaanguka, itacheza cheza afu tabakia kama ilivyo. Alafu wakaweka fence moja kubwa hivi, piga kuta moja la nguvu, na kule juu kuna ving'ora, kama inakuja hiyo itoe signal kwamba tahadharini. Sasa hiyo signal yenyewe kwanza inabidi kwanza yale maji yaguse ule ukuta, alafu ndio habari pande kule. Sasa Allah alifanyaje? Hiyo ardhi lenyewe, ardhi iliachama, hakuna cha kutingishika. Unajua kuachama inafunguka tu hivi, huu kila kitu ndani. Na hayo maji yenyewe hayo baada ya kugusa ukuta yalichupa namna hii. Haya, unamzungu huwezi shekhi wangu, basi jeuri tu. Au min tahti arjulikum, chini ya miguu yenu ardhi ikafunguka, wote humo. Si hayo tu, au yalbisakum shia, au akafanya mixer akakuchanganyeni kimatamanio, kila mmoja na fikira zake, kama wanyama fulani mkawa. Yalbisakum, akakuchanganyeni shia, kila mmoja kivyake na matamanio yake. Huyu akitaka kupiga na piga, huyu akitaka kufanya hivi, akatia vage kati yenu, ndio maana yake. Nani anaweza kuzuia? Hapa hapa msikitini Mwenyezi Mungu atuhifadhi, akiliamua hapa shehe, nani wa kutusave? Nani wa kutuhifadhi pale? Naweza kwanza vage humu ndani. Yalbisakum shia, Mwenyezi Mungu akakuvalisheni, akakutieni, akakutupieni vage la nyinyi kwa nyinyi. Wayudhika ba'dakum ba'sa ba'd, alafu akakuonjesheni kidogo tu mashambulizi ya baadhi yenu kwa wengine. Mashambulizi ile ya kwanza, msielewane, kila mmoja na matamanio yake, kila mmoja hamjali mwingine, kila mmoja manake yuko kivyake. Baba hamjali mtoto, mtoto hamjali baba, mama hamjali namna hiyo, mke hamjali mume, vurugu namna hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, au yalbisakum wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd, Mwenyezi Mungu akakuonjesheni ba'sa ba'd, mapambano yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwanza mnapambana wenyewe kwa wenyewe. Ipo haya mambo, watu wanamwagana damu wenyewe kwa wenyewe. Wayudhika ba'dakum ba'sa ba'd, shamwaga damu watu washamwaga damu kwa mambo ya kisiasa, shehe wenyewe kwa wenyewe, baba anamwaga damu ya mtoto, mtoto anamwaga damu ya baba, yashakwenda namna, wakahasimiana, wasizikane. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote anayaweza kuyafanya. Kwa maana hiyo basi nyinyi mwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.